Mambo vipi mwana Swift Media, siku ya leo tuko hapa maeneo ya Huruma, tunamsubiri Bahati kama unavyoona. Mambo huku ni makubwa sana, mambo mazito, watoto wako huku wanamsubiri na atakuwa anaingia hapa, na of course tarajia makubwa sana kwa sababu kumbuka huku ni nyumbani kwa kina Bahati, na basi mapokezi lazima yawe makubwa. So tutakuwa tunakuonyesha baadhi ya vitu ambazo zitakuwa zikifanyika na akiingia grand entrance yake Bahati. Kwa hiyo mashabiki zake ni wengi sana hapa, na basi matarajio lazima yawe mengi sana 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 sana. Okay, na hao ni watoto kama unavyoona. Basi hao ni mashabiki wa Bahati ambao wanaompenda sana. Basi upendo ni mkubwa, upendo ni mkubwa sana. Hao ni mashabiki wa Bahati hao wote, na basi Bahati atakuwa anaingia ingia anajaajaa hapa. Na hivyo mtazamaji, endelea kusubscribe na kuendelea kuwa nasi hapa. Namuona meneja wake Bahati pale Kioko anahakikisha kwamba basi mambo yanaenda vizuri freshi kabisa. Basi mtazamaji, hakikisha kwamba unaendelea kuwa nasi hapa Swift Media, lakini pia hakikisha kwamba una subscribe hapa Swift Media. Mimi naitwa MJK na basi mambo ni makubwa, mtazamaji wa Swift Media. Na hakikisha kwamba nakuletea yote ambayo yanafanyika hapa siku ya leo, wakati ambapo Bahati anatarajiwa kujaajaa hapa. Okay. Na basi ndio hivyo mtazamaji wa Swift Media. Yeah. Ndio hivyo mtazamaji, na ndio hao basi wanaingia ingia.
Bahati mtoto wa mama, Bahati ndio huyo, Bahati ndio huyo. Wapi kelele ya Bahati wewe?
Basi Bahati anaingia mtazamaji, na yuko katika gari la black nadhani, na security iko tight sana. Kwa hiyo mambo ni makubwa sana mtazamaji wa Swift Media, na upendo ni mwingi sana hapa. Okay. Basi Bahati ndio yule kwenye gari la black pale, na ndio huyo basi Bahati mwenyewe anatokea. Okay. Na basi mtazamaji, unajionea mambo yanavyoendelea hapa ndani, na msafara wa Bahati ndio huo, na wakati ambapo amekuwa akiingia. Okay.
Nifanyie hivi wewe. Sema Bahati mtoto wa Mathare, Bahati mtoto wa Bahati mtoto wa. Sasa najua kila mtu anataka kujua timu yenye inashinda tunaipea nini. Mnataka tuipee nini? Tuipe nini? Tuipe pesa? Tuipe nini?
Ifanywa hapa. Ile tournament kubwa watu walipewa pesa ngapi? Aya, sasa hii ni Bahati Cup Season 1, si ndio? Na kwa sababu mimi nimelelewa Mathare, nimekuwa hapa Mathare, watu wengi wenyu hapa, wengine naona hata vijana vijana wamekuwa wakubwa, walikuwa wadogo wangu, si ni kweli? Ama mjui pia mimi ni mzee? Bado sijakuwa mzee. Nimelelewa hapa na nyinyi, mimi nimesomea hapa Faith Homes. Mnajua nimesomea Faith. Nimesikia kuna timu inaitwa Faith Homes hapa. Kuna timu inaitwa Faith Homes. Nilisomea hapa Faith Homes, nikaenda nikatransfer nikasomea St. Teresa's hapa karibu na mlango. Na Mungu akanibariki kama bahati, nimekuwa famous kidogo, si ndio? Ama ni famous sana? Famous kidogo, na nimesema ile kidogo nimepata nikiwa nimeshikana na marafiki zangu wa Odibets na Safaricom, na Nakada pia ime make sure tunaenda na hii lori around tukiambia watu, hii truck tukiambia watu, tukiwa teach kukuwa safe na kuishi a drug free life, si ni kweli? Na sasa juu hii ni Bahati Cup season 1, nimesema kila team ambayo imeshinda kwa knockout, ambayo ni Mathare yote kuanzia hapa Kiamaiko hadi Hospital Ward, kila team tutaipea uniform kwanza. Watu wote wenye wameshinda game ya kwanza wote tunapea uniform. Hiyo inamaanisha ni team over 24. Na alafu ule mwenye atakuwa number 1 kwa hii tournament Bahati Cup, kila team tutaipea number 1, tutaipea, na naweza hata nipate ingine hata zaidi, lakini kwa sasa tutaipea 150,000. Number 2 tunaipea 100,000. Number 3 tunaipea 50,000. Mnataka tupee number 4 na number 5? Sijui itaisha ladha. Sasa sababu launch, unajua mimi si mnajua nilizaliwa Huruma, na pesa imefika ni neema na huruma, sani huduma. Sababu hapa ndio nimezaliwa. Hata finals tunafanya hapa tarehe 7. Kwa hivyo finals na sitachelewa Jagero. Najua leo nimechelewa, nilikuwa mgonjwa. Si unasikia hata vile naongea sauti itoki vizuri wewe. Lakini finals nda make sure nimekuja mapema. Na si unaona leo nimeletwa na marafiki zangu hata wasanii. Unaelewa eh? Nimeletwa hapa na rafiki yangu PK kwenye beat. Wapi nduru ya PK kwenye beat wewe? Nimeletwa na rafiki yangu anaitwa Hope Kid the General. Wapi nduru ya Hope Kid the General wewe? Nimeletwa na CEO wa Extreme Awards anaitwa Peter Mule. Wapi nduru yake wewe? Ako wapi hawa wasanii wengine? Nimeletwa pia na Masterpiece. Wapi nduru ya Masterpiece wewe? Wako wapi hao wengine? Wasanii ni wengi. Ni sawa, tulia tu, tulia tu. Tulia. Tulia, tulia, tulia. Tuendelee ama tusiendelee? Nimeletwa na Mashmwana. Mashmwana anajificha wapi? Wapi nduru ya Mashmwana? Na nimeletwa pia na Boss MOG. Wapi nduru ya Boss kutoka MOG wewe? Nimeletwa na Steve, nimeletwa na Sami Boy, nimeletwa na Donga, msanii mkubwa kutoka Nakuru. Huyo kwanza nafasi kwenye tunashinda aongeze pesa ya cash prize. Si ni kweli? Na siku ya launch Jfam najua ndio mrefu mnamuona pia, huyu ni msanii. Jfam ndio mrefu kuliko si wote. Jfam wawevie, najua wanakuona. Na kina Loki na kina Manu hapo nyuma. Jesse nimeona pia Manu Kives, nani? Morris Kives. Si kwanza tupe zile timu zimeshinda uniform ndio ikuwe ahadi ni de? Ahadi ni deni, si ni kweli? Kama unajua timu ya nipe hizo teams.
Kwanza tuzipee uniform kwanza hapa, kama wamewin wangojee tu pesa saa mwisho. Iko wapi? Tukue tu na representative mmoja achukue uniform za watu wote. Ngoja, wewe ngoja. Tumesema tupe wenye wanacheza game saa hii, alafu niziache na Jagero, si ndio? Ape timu zote. Si ni sawa? Ni timu gani inacheza game saa hii? Hawa. Aya, wazee kijiji. Aje? Wacha nishuke hapo chini hapo kwa bana ya Safaricom.
Niko rada. Ndio naangalia huku.